Shirikisho la mpira wa pete humu nchini limekichagua kikosi cha wachezaji 20 kitakachowakilisha taifa kwenye michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia itakayoandaliwa mjini Pretoria, Afrika Kusini tarehe 14-24 mwezi ujao. Maureen Simiyu, Sheila Wanyonyi na Angeline Adhiambo ni miongoni mwa wachezaji waliochaguliwa baada ya michuano ya kukiteua kikosi cha taifa iliyoshirikisha zaidi ya wachezaji 200 kutoka timu 20 katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex.
Kikosi hicho kitakuwa chini ya ukufunzi wa makocha mawili Mary Walubeo na George Adoyo, huku Pauline Simiyu akiwa mkufunzi wa kiufundi. Milfred Barasa, Awak Mayam, Emily Dawa, Sarah Akot na Muia Kaima ni miongoni mwa washambulizi waliotajwa, huku safu ya ulinzi ikishirikisha Maureen Simiyu, Faith Kosgei, Ruth Jenga, Monica Kisiang'ani na Sheila Wanyonyi miongoni mwa wengine. Viungo washambulizi ni Juliet Simiyu, Sharon Kimei, Fidia Akoth, Vivian Adeke na Miriam Kimani miongoni mwa wengine.
I feel very good, by the way, participating in Kenya Netball Women Championship. Yes, 2024. It's a great experience to experience. By the way, exposure, that's what we are learning.
It was all about composure. Tumecheza different teams, KU, Daystar, and others from Homa Bay. So it was all about knowing each other.
Kwenye mechi za kukiteua kikosi cha taifa, timu ya Trans Nzoia ilipoteza dhidi ya chuo cha mafunzo ya maafisa wa magereza alama 23-12 kabla ya Bungoma kuibandua Tiger alama 9-3. Kinale ilipoteza dhidi ya timu ya chuo cha mafunzo ya maafisa wa magereza alama 22-6 huku Bungoma ikishinda Trans Nzoia alama 27-7.
The ministry, as usual, they have been facilitating our national teams. So even this one, we believe they are going to facilitate. Our team will be better and in good shape before we leave the country. And we are going to win. In the African region, we are coming back with the gold.
Kikosi hicho cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 kitawakilisha taifa kwenye michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia mjini Pretoria, Afrika Kusini kuanzia tarehe 14 hadi 24 mwezi Machi. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.